Saba wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi.
Aha. Aha.
Hivyo
Merodaki.
Merodaki mfalme wa Babeli
Aha. Aha.
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini
Yehoyakini akamtoa
mfalme wa Yuda akamtoa gerezani
mwezi wa ngapi?
wa 12 wa Disemba 25
Tarehe? Kwa hivyo sio kuzaliwa kwa nani?
kwa Yesu. So ni siku yenye Yesu alifunguliwa.
Ati hiyo ni Yeremia. Ngoja, Yeremia.
Yeah.
Siwezi kuwa Muislamu lakini mi ni Mkristo.
Huwezi kuwa Muislamu, wewe ni Mkristo. Sawa. Kuwa unaweza. Muislamu unaweza kuwa, lakini ulazimishi kuwa Muislamu. Eti birthday ya Yesu imeandikwa wapi kwenye Biblia?
Hapo sijui hapo sasa.
Si mpaka mnipe tishu ingine basi.
Haya.
Unatumia moja kwa choo.
Subiri.
Kwa choo hata hiyo ni kubwa sana.
Hata hii ni kubwa. Haya, na sasa hiyo ameendesha. Alikuwa amekula dengu. Haya, tupa hiyo. Tupa hiyo. Hebu onesha watu mikono. Hiyo unaonaje?
Ai, hapana, iko na uchafu.
Madam, ni safi?
La.
Ah, kaka. Ah, mwangalie huyu. Haya, wacha tunawe.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan na niko njiani hapa. Kunaitwaje mama?
Kiawara.
Kiawara. Yaani sehemu ya wajanja eh?
Eh.
Sasa hapa nimesimama ndugu zangu watazamaji, kwa kuwa hawa mama wanataka kusoma. Ndio amesema shuka uje tu discuss maneno kidogo. Sasa mimi sijai kufika hapa, huwa napita tu. Lakini niko hapa kwa ajili ya kufundishana kidogo na hawa kina mama kupitia vitabu. Umewahi kuona Qur'ani? Nani amewahi kuona Qur'ani kwa macho yake? Mkono juu. Wewe na huyu. Sasa umewahi kuisoma ama ni kuiangalia tu?
Kuangalia tu hapa.
Wewe unaitwa nani?
Kuangalia. Elizabeth.
Eliza. Na wewe unaitwa nani?
Magi.
Magi. Haya, mnajua nini kuhusu Uislamu? Nani anajua Uislamu, anything kuhusu Uislamu? Chochote. Hata wewe brother hujui kitu?
Hapana.
Unaitwa nani?
Mwangi.
Mwangi, hakuna kitu unajua kuhusu dini ya Uislamu? Niki wewe keje Uislamu?
Ni watu wanapendana tu. Wanapeana chakula, naona wakipeana chakula sana.
Sawa. Upendo ni mwingi. Sawa. Nani ako na swali kuhusu Uislamu kwanza kabla tujaendelea? Nataka niwasomee hapa. Kuna moja alikuwa anauliza eti sisi Christmas yetu imeisha bado yenu sasa, si ndio? Lakini yetu Christmas yetu inaitwa Idi. Idul Fitri na Idul Adha, Idi ya kuchinja na ile ingine ya baada ya Ramadhani. Sasa Krismasi, nani ameamrisha watu washerehekee Krismasi?
Si tulipata tu hivyo watu wakisherehekea.
Na hujaonyeshwa kwenye maandiko?
Inakuwa birthday ya Yesu.
Birthday ya Yesu. Subiri kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Alex. Unaonaje uitwe Ali? Unaonaje uitwe Ali uwe Muislamu?
Ali. Siwezi kuwa Muislamu lakini mi ni Mkristo.
Huwezi kuwa Muislamu, wewe ni Mkristo. Sawa. Kuwa unaweza. Muislamu unaweza kuwa, lakini ulazimishi kuwa Muislamu. Eti birthday ya Yesu imeandikwa wapi kwenye Biblia?
Hapo sijui hapo sasa.
Nani akona hiyo birthday ya Yesu kwenye Biblia? Nimpe zawadi. Umewahi kuona wewe?
La, sijawahi.
Lakini maandiko yanasemaje kwenye Yeremia 52:31?
Ilikuwa ni kutoka gerezani Kwa
Yehoyakini.
Yehoiakim.
Kwa hivyo sio kuzaliwa kwa Yesu.
La, lakini nimejua leo.
Lakini Yesu kuzaliwa amezaliwa, hakuna mtu amekataa. Hata Qur'ani inasema Yesu amezaliwa. Unajua hivyo? Haya. Na Christmas hakuna
Iko juu tuliipata tu.
kwenye maandiko.
O kwenye maandiko la.
Kwa hivyo ni vitu vya watu tu wamejipangia. Una swali kuhusu Uislamu?
Mbona mnasomanga Quran from behind?
Haisomi from behind na wewe. Huku hii ni Arabic. Unajua Kiarabu ukisoma ama kuandika unaanza hivi, ukiandika hivi. Na si pia najua.
Wewe unajua kuandika hivyo?
Lakini ukisoma Kiswahili unasoma aje kutoka hivi kwenda hivi. Kiarabu utoke huku uende huku.
Lakini nauliza aje kama saa hii si hii ndio 17 hapo juu. Kwa nini 18 haijakuwa huku mbele kuko?
Ni kwa sababu ukianza na Arabic na ndio original ya hii Qur'ani, tutaanza huku tukienda huku. Kwa hivyo one itakuwa huku na mwisho itakuwa ni huku.
Oh. Haya.
Hata English kuna maneno ambayo wanaanza juu wakienda chini. Ni vile tu unaweza panga lakini ukasoma hivyo hivyo. Si ni sawa? Haya. Sikuwe Muislamu tu.
Hapana.
Kwa nini?
Ai.
Unajua maana ya Uislamu. Ukisema unajua sio kuingia tu dini uitwe sijui Hadija ama upewe jina mpya. Maana ya Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi bado sina hiyo.
Kwenyihia.
Si pia ukiwa Christian uko na hiyo kwenyihia kwa Yesu.
Kwa nani? Unaona hiyo sasa hujakuwa Muislamu. Yesu alitumwa na nani?
Okay. Na God. Na God.
Elizabeth. Yesu alitumwa na nani?
Sina Mungu. God.
Sawa. Kati ya mwenye kutumwa na mwenye kutumana, nani boss?
Yesu. Mwenye alimtuma God.
Huyo ndiye boss. Sasa huyo ndio sisi tunamnyenyekea. Sasa nyinyi mmetumiwa mtume, mkaamua kumwabudu mtume badala ya ule aliyemtuma mtume. Umenielewa? Unajua Yesu ni mtume.
Yesu.
Sasa wewe unanyenyekea kwa mtume. Haya, unanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu ama kwa mtume wake?
Kwa mtume wake.
Naye Mwenyezi Mungu
Unajua yeye alitumwa na Yesu aje atukomboe.
kivipi?
Si alikufa msalabani juu ya dhambi zetu.
Mimi kwa mfano, okay, kufa kwa Yesu wewe inakusaidiaje? Kwani kabla ya kufa kwa Yesu kama mnavyoamini nyinyi, maana sisi hatuamini kama amekufa. Kufa kwa Yesu mnachukulia aje? Kwa sababu si mnasema aliuawa. Waliomuua Yesu walifanya kazi nzuri.
Hapana.
Sasa utasherekeaje kifo cha mtu ambacho unajua hata waliofanya hivyo walifanya makosa?
Lakini unajua sisi as we know as Christians alikufa sababu ya dhambi zetu.
Kwa hivyo alikuja kufa. Kwa hivyo waliomuua walifanya kazi nzuri ili mpate nyinyi wokovu.
La, hawakufanya poa lakini eh,
Kwa hivyo wasingemuua. Eh? Subiri kidogo Elizabeth. Madam, habari.
Mzuri.
Eti waliomuua Yesu kwa imani yako walifanya vizuri?
Hapana.
Kwa hivyo hawakufaa kumuua.
Eh.
Na asingekufa ungeokoka wewe.
Hapana.
Kwa hivyo ili wewe upate wokovu lazima kulikuwa na jambazi au Yesu afanye dhambi.
Alitufanyia.
Kwenye Korani, Wayahudi walitaka kumuua Yesu. Lakini Mwenyezi Mungu alimuokoa. Kwa sababu Yesu alikuwa hana dhambi na alikuwa hana makosa yoyote. Yeye alikuja kuwafundisha watu dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini watu badala ya kushika dini wamefundishwa vitu vingine. Waamini mtu amekufa ati wewe huna dhambi. Paulo anasema na kila mtu atauchukua
msalaba wake.
mzigo wake. Eh?
Mzigo yake mwenyewe.
Mzigo huo, mzigo ni wa nini? Maembe.
Sara beside.
Eti mzigo wa nini mama?
Dhambi zako.
Kwa si maembe. Haya. Sasa sikilizeni. Nani atafuatisha hapa tusome na yeye? Unaona hapa?
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Hawataweza kukudhuru Hapa.
Hawataweza kukudhuru, na nitaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Kisha marejeo yenyu yatakuwa kwangu.
Nikuhukumuni.
Nikuhukumuni katika yale mliokuwa mkiyatalifiana.
So ukisikia Isa, yani Jesus. Kwenye Qurani anaitwa Isa. Isa bin Mariam. Yesu mwana wa Mariam. Mwenyezi Mungu anasema mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hawa maadui. Sababu maadui walifanya hila, walikuwa wanataka kumuua. Ukianza 54, madam, hebu nisomee 54.
Siwezi.
Ujue kusoma. Na Elizabeth, wewe unaonekana unajua kusoma. Hebu nisomee Qur'ani 3:54.
Kwanza hapa na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ndiye bora kwa kupindua hila za watu wabaya.
Kwa hivyo Wayahudi walifanya hila ya kutaka kumuua Yesu, lakini Mwenyezi Mungu akapindua, akigarurania. Kwa hivyo hawakuweza kumuua Yesu, lakini Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Hivyo ndivyo Waislamu wanavyoamini. Lakini nyinyi kusema kwamba Yesu hana dhambi, lakini amekufa kwa ajili ya wenye dhambi, hiyo kwa Mwenyezi Mungu sio haki.
Hebu niulize. Na sisi tunasherehekea kama yani tuseme 24 ndio tunasherehekea akizaliwa. Yaani mnasherehekea nyinyi?
Sisi hatusherekei kuzaliwa kwa Yesu, na sio Wakristo wote wanasherehekea. Ni nyinyi tu ambao hamjasoma vizuri hiyo story.
Hebu nikuulize, hiyo Christmas yenyu inakuwa nini haswa? Mnasherekea nini?
Kusherehekea nini?
Sisi hatuna Christmas.
Hiyo ndio hiyo.
Sisi tuko na Idi. Idil Fitri, unaona Waislamu wakishafunga mwezi mzima. Hasa kuna hiyo sikukuu inafuata ya kusherehekea sasa kufungua.
Hebu nikuulize aje nikukate, kama saa hii last time maybe mlifunga juu ya kitu fulani. Hiyo kitu ndio the same next year mtafunga muiombe.
Kwa mfano kitu fulani, yani kama una matatizo yako binafsi, kila siku namuomba Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana shida zake, za kwako si zangu.
Sasa nyinyi kama Waislamu, kama sehemu mkisema ni kufunga, muombee kama country ya Kenya, si ndio? Next time mtaombea kitu ingine ama mtarudia hiyo sasa?
Tunaombea kila kitu. Tunaombea Waislamu wenzetu, tunaombea nchi, tunaombea Wakenya wote, kuwe na amani, kusiwe na mafuriko, kuwe na mvua yenye baraka.
Hata nilikuwa naishi Kimilili, yani Bungoma. Wasiti ni wengi sana kama nyinyi. Na sasa hawa yani na nini, kwa nini mnaenda na maji kwa choo?
Hiyo ni kwa sababu ya hygiene, na tutakuja kuangalia maandiko. Sasa tulikuwa hivi, eti Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Na nani atasoma Kikuyu hapa? Wewe unaweza kusoma Kikuyu? Tusome hapa hii gushokerithia maathani. Unajua uzuri, ukisoma kwa lugha yenu utaelewa zaidi. Na haya maandiko huwa hamsomewi. Kanisani hamsomewi. Deuteronomy, si usome. Soma hii 24:16. 16 nasemaje?
16. Maithe ma ciana
Nani wewe nani mmetoroka na ile andiko? Njooni, njooni msikilize.
Oh, tumekuja.
Maithe ma ciana matikanoragwo
Hiyo ni nini anasema?
Maithe ma ciana matikanoragwo.
nĩ ũndũ wa ciana ciao, kana ciana ciũragwo nĩ ũndũ wa maithe. Mũndũ wothe arĩũragagwo nĩ ũndũ wa wĩhia wake we mwene.
Naona twathoma ũndũ
Umesikia hiyo? Shika.
Hii ni nini mnasoma?
Ni ya Kikuyu hiyo, Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 24:16.
Gae mimi na Kikuyu.
Soma pole pole. Haya, ngoja huyu akusomee.
Gũthoma. Aya 25.
24:16.
20. Maithe ma ciana matikanoragwo nĩ ũndũ wa ciana ciao,
Ciana.
kana ciao ciũragwo nĩ ũndũ wa maithe. Mũndũ o wothe
Ariũragagwo.
arĩũragagwo nĩ ũndũ wa wĩhia wake we mwene.
We mwene.
Koguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũragwo nĩ ũndũ wa wĩhia wake.
Mwene.
Jesu ena mehia.
Ash.
Ndaĩ na mehia.
Na kiugo gĩkĩ nĩ kĩaũ?
Kia Jesu. Ni kia Ngai.
Gĩkĩ,
Ni kia Ngai, ni kiugo kia Ngai.
Kumbe hili ni neno la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema Mababa wasiuawe kwa ajili ya dhambi za watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya dhambi za wazazi wao. Kila mtu atauawa kwa sababu ya dhambi yake Kama Yesu ana dhambi atakufa kwa dhambi yake Lakini Yesu hana dhambi.
mwenyewe. mwenyewe.
Qur'ani inasema alikuwa mtoto mtakatifu. Si ni kweli? Sasa sisi hatuamini kwa sababu hii sheria ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu sio kigeugeu.
Na kwa nini mtuletee kanisa hapa? Ndio tujielewe kabisa.
Tuko na dhambi mingi sana.
Tutaleta mafundisho mjifunze.
Mungu aliona tuko na dhambi mingi sana. So akatoa huyu mwanake.
Wapi hapa imeandikwa? Tusaidie.
Tunaambiwa hivyo.
Tunaambiangwa pia sisi.
Nilikuwa nasema hivi ati Mungu aliona tuko na dhambi mingi sana, akajitolea huyu mwana wake wa mumwe niguo oke atuike atia.
John 3:16.
John 3:16.
Amutondo uria Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha wothe ũkamwĩtĩkia ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene tene.
Amen.
Ndakanore.
Hapo ndio
Sasa ni hivi. Hiyo ukileta kwamba Mwenyezi Mungu amemtoa mtoto wake wa pekee, ina maana Mwenyezi Mungu ana mtoto. Na Waislamu hawaamini Mungu ana mtoto. Mwenyezi Mungu anaumba.
Na Yesu ni mtoto wa nani? Kama Yesu si mtoto wa Mungu, Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mariam.
Na si yani Ndekirire ihu riu rĩarĩ rĩa Roho Mũtheru.
Mariam.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja na mimi Shiro, hata sisi in Christianity najiulizanga maswali. Aya, Mungu alichaguaje mtu kama mimi akaleta mimba kwangu? Alileta aje? Ilitoka wapi? Kama saa hizi, sorry to say,
Maũndũ ma Ngai makoragwo marĩ mahithe, ndũngĩmenya.
Na nĩkĩo beyond man's understanding tiguo. No rĩu wona weyũria rĩ, gũtuĩkaga Mariamu arĩ mũtumia wa Joseph. Aya, Joseph we akĩagire kũmũciarĩra.
Subiri kwanza. Kulingana na Biblia, Mariamu alikuwa hajaolewa na Joseph. Biblia inasema alikuwa amemposa. Kũũrio ti kũhikio. Kuposa mwanamke sio kumuoa.
Ni hiyo kumnini sasa, kukaa kama unamtaka ndio hiyo sasa.
Mimi nikikutaka wewe na hatujaoana, tunatembea pamoja?
Hapana.
Mnamsingizia. Unajua mama mengine mnasingizia na muulizi. Joseph kutembea na Mariamu mpaka anajua ana mimba na hajamuoa, alikuwa anaangalia nini?
Sijui.
Mimi sijui.
Kwa mujibu wa Qur'ani, Mariamu alikuwa hana boyfriend na hakuolewa. Alizaa Yesu kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani?
Amzalia huyu mtoto wake Yesu. Acagũrire Mungu. Alichagua Mariamu getha aciare mwana ũyũ wa mũmwe etagwo mwana wa Ngai.
Subiri. Ukisema kwamba Yesu ni mtoto wa pekee wa Mwenyezi Mungu, hebu shika hii Kutoka, hebu mfungulie. Tunasoma ya Kikuyu Kutoka 4:22. Kiambereria dhama, twende dhama 4. 4:22. Wewe soma.
Nawe Nitasoma polepole.
Au unajua kusoma?
Nawe nĩ ũkera Firauni atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, Isiraeli mwana nĩwe mwana wakwa wa irigithathi.
Ati Israeli ni mwana wako wa?
Irigithathi.
Mwana wao?
Wa
Mungu mwenyewe.
Hebu wapi?
Hapa.
4:22.
Firauni. Jehova ekuuga ũũ, Isiraeli nĩwe mwana wakwa
wa irigithathi.
Na nĩngwetereire na
nĩngwĩtĩte atĩrĩ, reke mũrũ wakwa.
Mbona sasa volume imekuwa chini? Hebu soma kwa sauti.
Nawe nĩ ũkera Firauni atĩrĩ.
Nawe utamwambia Firauni hivi,
Jehova ekuuga ũũ,
Bwana Mungu anasema hivi,
Israeli niwe mwana wakwa wa irigithathi.
Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Si hapa ni Firauni ana ama?
Mungu anamtuma nani?
Anatuma nani? Moses.
Aende ambie Firauni kwamba Israeli ni mzaliwa wako wa kwanza, sawa? Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko yenu haya ya Biblia, firstborn wa Mungu ni nani?
Israeli.
Yesu ni wangapi?
Okay. Wa pili.
Hapana, Yesu ni wa kwanza.
Hapo imesema aje?
Hapa ni Firauni.
Hapo umesema Israeli.
Hapa wamesema
Haha ni haria Moses atumagwo kwa Afirauni athiĩ auge Isiraeli nũ.
Firauni atĩrĩ, Jehova ekuuga Isiraeli niwe mwana wakwa wa irigithathi.
It's contradicting.
Ha?
Yeah.
It's...
Contradicting.
Sasa kuna watu wanasema, oh, unatafuta. Unajua mimi nimezunguka sana hapa Kenya. Kuna Wakristo wanasema, mbona unatafuta Wakristo ambao hawajasoma, hawajui kitu? Sasa wewe hujasoma wewe?
Nimesoma.
Eh? Mimi kuna kitu nimeleta mpya.
La, iko kwa Biblia.
So wewe ujiulize, ukiambiwa Yesu ni mtoto wa pekee wa Mungu, na hapa tunaona Israeli ni wa kwanza, na kuna mwingine naweza kutolea, wako wengi.
Hebu nikuulize aje. Okay, who is Israel? Huyo mwenyewe.
Yakobo.
Ni yeye mtoto wa Mungu.
Si ni maandiko inasema hapo.
Na tunasema Jacob ni mtoto wa nani?
Tena Jacob ni mtoto wa Isaka, Isaka mtoto wa Ibrahimu.
Wewe hauoni any contradicting thing hapo?
Ina contradict. Sasa ukitaka usipate contradiction, hii funga weke hapa, usome hii na utapata ukweli. Hii Qur'an haina contradiction. Na hii nimekuja kwa ajili ya watu wote dunia nzima. Lakini huko amwambiwi, na mkiambiwa ulikuwa soma Qur'an, hey, utakuwa wazimu wewe. Oh, sijui nini. Oh, hao tuna watu wa majini. Mambo mengi tunasikia wakitutukana. Tumevumilia, tumevumilia, lakini inabidi tutoke barabarani ili mtuulize maswali, tuwafundishe, muache kuwa na fikra potofu. Umenielewa?
Ebu nikuulize aje, tutasoma Quran nayo hiyo nini?
Nini?
Hii Bible iende wapi?
Sasa hii achana nayo tu hapo kwanza, usome hii Qur'ani ujue ukweli.
Si uniachie Yes, uniachie nisomange.
Biblia pia unaweza kusoma hii. Hii nitakufanyia mpango, nitakupa tu usijali. Sasa lakini mpaka nikusilimishe kwanza, alafu ndo nikupe usome.
Ai, mpaka nisilimu. Oh God. Ai, si sahi. Si kwa sasa.
Maana ya kusilimu, unajua wewe usione kama kusilimu naambiwa ati uwe mkonde. Unajua watu wengine ukiambia silimu, anafikiri namwambia I lose weight.
Najua ni hiyo kuchange from Christianity to hiyo. To hiyo yenyu Muislamu.
Na je, ukiambiwa yani guthirimithio kũu ĩ, alafu ufanyage mambo ya
Kara.
Enda uze. Haya, hapa tuko kwenye biashara. Hebu nasemaje?
Ah, ni yeye anataka kuuliza swali, acha aulize.
Haya.
Okay. Na je, ukiambiwa ati uthirimithio, alafu wewe umeamini umedhirimithio hivyo, sivyo?
Yaani umesilimishwa.
Haya, na alafu utoke uende tena Mkikuyu, kunaweza enda aje?
Christianity, kurudi to Christian.
Yani unafanya mambo ya Kiislamu na unafanya ya wa Christian.
Ingine. You can't, kama umeamua kukuwa Muislamu unabaki kwa hiyo.
Na ndio maana nauliza ukifanya utandu
Utapata hasara kubwa sana.
ya nini?
Gani?
Kwa sababu gani?
Gani?
Mwenyezi Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa Uislamu haitakubaliwa kwake, na siku ya mwisho atakuwa kwenye hasara kubwa. Maana Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, ni kwenyihia na kurumirira watho wa Ngai mwene hinya wothe mwithiramu. So wewe ukiamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, alafu tena utoke huko uende kwa Ukristo uambiwe kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Mungu wangapi hao?
Watatu.
Na Biblia inasema, Biblia wakati Musa amepewa sheria aliambiwa aje ya kwanza, ndukanagie na Ngai ũngĩ thengia ni
Ngai ũngĩ tiga niĩ. Ndũkanagĩe na Ngai ũngĩ tiga niĩ.
kwa Kiswahili.
Ila mimi.
Wewe hapo
Ati usiwahi pata Mungu mwingine ila mimi.
wangapi?
Si watatu.
Ila mimi mmoja, Mungu mmoja.
Mungu moja.
Hasa kwetu Uislamu tunafundishwa hivyo, la ilaha illallah, gutire Ngai ũngĩ tiga Ngai mwene hinya wothe. Hicho ni Kiarabu. Yesu kwani alikuwa anaongea Kiswahili?
Pana.
So lugha ya Qur'ani imekuja kwa Kiarabu, lakini iko na tafsiri za lugha nyingine. So Uislamu unaambia watu msiwe na miungu mingine ila Mwenyezi Mungu wa haki mmoja tu. Hivyo tu. So wewe kama Mkristo ukiweza kusema Waislamu ni wapinga Kristo, Yesu alipokuja anasema sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ni mmoja tu. Na hiyo imeandikwa katika Marko 12:28. Mtu mmoja mkubwa alimwendea Yesu akamuuliza, Mwalimu, nifanye nini ama katika amri zote ni gani iliyo ya kwanza? Umewahi kusikia hiyo?
La.
Hujasikia? Usome ya Kikuyu ama ya Kiswahili?
Kiswahili.
Ya Kiswahili. Haya, acha tusome hii.
Ama ya Kikuyu yenye tutaelewa sisi wote.
Shika yoyote tu, huyu atasoma ya Kikuyu, shika hata wewe fungua.
Umesema nini? Mali.
Marko 12:28. Marko ni huku.
Mathayo, Mariko, Luka.
Hii ni Marko 12:28 inasemaje?
Umesema ngapi? Na mmojawapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye. Akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Wangapi?
Mmoja.
Nani anaongea hapo?
Huu ni Yesu.
Yesu amefundisha Mungu ni ngapi?
Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Na Musa alipopewa sheria ya kwanza akaambiwa.
Usikuwe na Mungu mwingine ila mimi.
Haya, Qur'ani inasemaje? Soma ya Kikuyu tusikie. 12:28. 12:28, fungua ya Kikuyu. Nataka tukitoka hapa muelewe Muislamu anafundisha kama nani? Kama Musa au kama mtu mwingine kando na Musa au Yesu.
28. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩokire ho
Akiigwa.
akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩamacokereire ũhoro wega, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩa
Nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩake?
mbere ya marĩa mangĩ?
Aha. Aha.
Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ-rĩ, Mwathani nĩ ũmwe.
Aha. Mwathani Ngai witũ rĩ, Mwathani nĩ igana?
Ũmwe.
No ĩno ya kuga rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru atĩ nĩ Ngai ithatũ thĩinĩ wa ũmwe rĩ, no warutanire?
Ngai. Atĩ?
Umewahi kufundishwa nani alisema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho? Umewahi kusikia hiyo?
Ah, ah.
Ha? Wewe unasomaga Biblia?
Eh.
Sasa mimi watu wanalaumu bure. Unajua mimi nakasirika sana wakati mwingine. Kuna watu wanasema wewe unapotosha watu. Wakristo wengine wanalalamika unapotosha watu. Wewe umesoma Biblia yako. Nimekuuliza andiko, kuna pahali imesema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho? Hakuna. Wewe ndio umesema, sio mimi. Si ni kweli? Wewe ni mtu wa dini gani?
Mi ni Christian.
Mkristo. Umewahi kufundishwa kanisani kuna andiko linasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho?
Ndio. Catholics peke yake.
Kuna andiko limeandikwa hivyo?
Hapana.
Ha?
Ah.
Mimi na deal na maandiko, lakini watu wanavyosema huko kando, hiyo ni yao. Sasa sikilizeni ya Qur'ani vile inasema. Qur'an. Tawashikia tu, mwenye anataka kusoma nitamuonyesha asome. Andiko moja tunasoma hapa. Wewe ndio utasoma. Nani huyo? Huyu.
Koran.
Qur'an. Wewe ndiye msomaji wao, nitakushikia. Nitakushikia tu. Hii inaitwa Suratul Ikhlas, yani ya rere ni kuga Ikhlas ni kuga rere ya gutheria Ngai ati Ngai no umwe tu. Soma sasa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa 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 na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Mwenyezi Mungu tu ndiye
Anza moja. Hiyo.
sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Hatua ngapi?
Moja.
Moja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudia na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Huzaa wala huzaliwi.
Hakuzaa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja.
4.
Kwa hivyo Qur'an imesema sema, mtume anaambiwa, Mtume Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu, sema yeye ni Mwenyezi Mungu wangapi?
Moja.
Yesu akasema Bwana Mungu wetu ni ngapi?
Mmoja.
Musa akasema Bwana Mungu wetu ni ngapi?
Moja.
Kwa hivyo Muislamu anaendana na mafundisho ya nani na nani na nani?
Ya Musa na Yesu.
Ya Musa na ya Yesu. Ya Mungu.
Mnaonaje mwe Waislamu na nyinyi? Mwe Waislamu kwanza, wewe unakaa Muislamu tu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary.
Wewe utaitwa Mariam.
Huyo anakaanga hivyo.
Na wewe unaitwa Elizabeth. Sasa wewe hata ukitaka kuitwa Elizabeth bado utakaa na Elizabeth, lakini wewe Muislamu ili uamini mafundisho mazuri kwamba Mwenyezi Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Qur'ani ikasema hakuzaa wala kufanya nini?
Hakuzaliwa.
Hiyo ni kweli?
Si ni
Na Yesu alitoka wapi?
Alizaliwa na Mariamu.
Oh, kama Christian tu.
Yaani Qur'ani nasema alizaliwa na Mariamu pasina kuingiliwa na mwanamume wa aina yoyote. Unajua kusoma Qur'ani? Kiswahili.
Naam.
Acha nikuonyeshe Qur'ani nasemaje.
Umewahi kuona Qur'ani?
Nimeiona.
Wapi?
Mombasa.
Mombasa. Haya. Qur'ani sura ya 3 aya 45 inasemaje?
45. Waliposema malaika.
Kumbuka
Oh, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema na kumzaa mtoto bila ya mume.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa nini?
Mtoto bila ya mume.
Bali
Dakinyaku. Bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kumwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
kwa hivyo kumbe ni neno lilikuja kwa Mariamu akaambiwa zaa, akapata nini?
Mtoto
Mtoto
Kwa hivyo Yesu ni neno la nani?
ya Mungu.
la Mungu ni neno moja.
Kumbe Mariamu anazaa bila nini hapa?
Mwanaume.
Hiyo ni kweli? Ulikuwa unajua kama Qur'an inasema hivyo?
Hapana. Mejua leo.
Najua leo. Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa nani?
Ni wa Mungu. Bila mwanaume.
Yesu ni mtoto wa Mariamu.
Bila mwanaume.
Yesu ni mtoto wa Mariamu.
Subiri, eh?
Yesu ni mtoto wa Mariamu.
Wewe umesoma, aliambiwa utazaa ni nani?
Aliambiwa tazaa ni Mungu, ni neno tu lilitamkwa la Mungu.
La nani? Likakaa ndani ya nani?
La Mariamu.
Kwa hivyo aliyezaa ni nani?
Mariamu.
Mtoto akawa wa nani?
Wa Mariamu.
Sasa kwa mfano umeniuzia vitunguu. Hebu nione vitunguu. Unauzaje vitunguu?
50.
Hivi vyote 50.
Kimoja.
Yaani hivi fungu moja hivi shilingi 50. Sawa. Uko na M-Pesa?
Nitakupea agent.
Sawa. Niki withdraw ama ukinipa namba umeniuzia. Nikikutumia pesa kwenye M-Pesa, iingie kwa simu yako. Ni yangu ama ni yako?
Ni yangu. Oh, ni yangu. Sasa mtoto ni wa Mariamu sababu ni neno. Neno aliambiwa, sasa mtoto akazaa yeye ni wa Mariamu.
Lakini watoto wote wanatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Hata wewe ulitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa sababu Mungu aliumba Adamu na Hawa, alafu sisi tukazaliwa. Kwa hivyo sisi sote ni viumbe vya nani?
Vya Mungu.
Lakini kila mtu ana mzazi wake aliyemzaa, si ni kweli?
Naam.
Sasa hivyo ndivyo tunafundisha.
Niko na swali. Sasa tuseme kwa dini yenyu mwanamke hafai kukaa mbele ama anastahili kukaa mbele ama nyuma?
Yaani mbele wapi? Unamaanisha mbele wapi?
Yaani kuongoza sasa.
Katika Uislamu wanaongoza ibada ni wanaume. Wanawake nao wanakaa nyuma. Na msikitini sisi hatuchanganyikani kama mahindi na maharagwe kwenye githeri. Umenielewa?
Ndio.
Kwani Biblia yenu inasema aje mchanganyikane?
Juu unaonanga tuseme kuna watu mwanamke yani anakuwa pastor. Eh? Na kwa Biblia sijaiona ati mwenye anastahili kutawala ati ni mwanamke. Mwenye anastahili ni mwanaume.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema.
Lakini mbona hawa Wakristiano wana nini? Wanachanganyikana. Yani
Unajua mimi nikisema ukweli wananichukia na wengine pia wananipenda sababu ya ukweli huo huo. Utaratibu wa kanisani haupo kwenye maandiko. Kila kanisa kuna utaratibu wao wamejiwekea, na kuna makanisa yako na katiba yake kwamba sisi tutakuwa tunakaa hivi. Kuna wengine wanachanganyikani, wanaweka wamama kando na wanakaa kando, unaona? Na kuna wengine wanachanganyikana. Wewe uenda kanisa?
Niliacha.
Karibu msikitini.
tuseme
Si karibuni lakini nitakuja.
Oh, utakuja inshallah, tunakuombea Mwenyezi Mungu akulete. Sasa nisikilize. Katika Uislamu hilo jambo limetiliwa mkazo na ni sheria kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanaume kando, wanawake kando.
Niulize.
Msichanganyikane, iwe kwenye sherehe, iwe ni kwenye maombi, kwa sababu ya kuondoa fitna. Na hata hawa pia wanachanganyikana kanisani, lakini utakuta wamejenga choo pale nje, kwingine wameandika wanawake, mlango mwingine wameandika wanaume, si ni kweli?
ndio.
Kuna shida gani wakienda choo pamoja wote?
Inaweza kuwa shida hapo. Hapo inaweza kuwa shida.
Hebu subiri Elizabeth.
Hebu ona fikiri kwa nini kanisani mnawekewa choo ya ladies na gents kando kando?
Si hamfanani, wanaume waende kwao, wanawake waende kwao.
Si haja ni ile moja tu.
Ni ile tu. But hamfai kuenda pamoja.
Kwa nini? Nyumbani wewe si una mume? Kwa mfano unaye. Mkijenga choo kuna cha mume na mke?
Okay. Unaweza enda afungue akupate huko. So ndio maana
Kwani wewe huwezi kuta mwanamke mwenzako?
naweza. Si mwanamke mnakaa hapa ni ma yeah.
Unaona eh? Kumbe mambo unaona hivyo sasa. Ili kuondoa hiyo fitina, sababu unaona nikimkuta mwanaume chooni anaweza akanichukulia vingine, sio kama mwanamke mwenzangu au mwanaume mwenzangu. Kwa hivyo Uislamu umeondoa hiyo fitina, kila jinsia kivyake. Umenielewa eh? Na wanawake hawaruhusiwi kuongoza kanisani.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza. Ndio nakuuliza kwa nini wanawake hawafai kuwa mapasta, yani kuhubiri kanisani ama kukuwa viongozi?
Unajua sisi tukisema sisi itaonekana Waislamu wanaingilia mambo ya kanisani, ha?
Watu haufaa, ni wanaume tu wanaongezanga kanisani.
Lakini kanisa zingine kuna wenye huwa wanaongoza wanawake, ni kwa nini? Na haifai.
Hiyo labda ni biashara, lakini kimaandiko hafai. We dada, mwite yule dada aje asome maandiko.
Kwa nini hafai?
Njoo usome hapa Margaret.
Sasa tuseme unataka kunini? Kuanza kukua Muislamu. Unaenda kufunzwa vile tuseme kuna watu kwa nini hizo?
Kuna madrasa.
Na madrasa.
Ukienda Nyeri hapo, kuna msikiti ni wapi hapa kuna msikiti karibu?
Muiga.
Hapana.
Muiga.
Moiga ni mbele huko.
Nisome nini?
Huku Kiawara hakuna.
Sawa, nataka usome. Hebu soma wa Korinto, soma Timotheo wa kwanza 2:8.
Haya,
Na usome kwa sauti wasikie mpaka uko nyuma.
First Timothy. Ni wa mbere 13:48. Ndio hiyo. Wa
Hii ni wa Thesalonike.
ndio hiyo.
Timotheo wa kwanza ndio hiyo 2:8 soma.
2:8. Tondũ wa ũguo-rĩ, ngwenda atĩ kũndũ guothe arũme mahoithagie arĩ o, makĩoyaga moko matheru na igũrũ hatarĩ na marakara ona kana ngarari.
Kwa hivyo wanaotakiwa kuongoza ni kina nani?
Wanaume.
Haya, tuenda wa Korinto wa kwanza 14:34.
Atumia rĩ, Shiro no athiĩ na nĩ haha. Atumia rĩ, marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragire,
Soma vizuri.
si imeandikwa hivyo. Atumia rĩ, marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragire amu
No me kiragire.
oh, no mekira he wanyamaze. Oh, no mekiragire we hiyo sasa amu gũtingĩheanwo rũtha maragie wega no maikarage marĩ a gwathwo o ta ũrĩa watho o naguo ũtuĩte.
Kumbe sheria ya Mwenyezi Mungu mwanamke afanywe nini?
Anafaa nyamaze akiwa
Anafaa nyamaze ngozwe.
Aongozwe na nani?
aongozwe na mwanaume. Aongozwe na mwanaume, anafaa nyamaze kwa kanisa.
Ni Biblia ama ni Korani imesema?
Biblia Timothy.
Sasa sisi Waislamu tukisoma kuna shida gani?
Sioni shida.
Unaonaje wewe Muislamu?
Mimi
Utajifunza tu dini, utafundishwa msikitini popote, ukienda msikitini utafundishwa.
ndio sasa, alafu nikuulize kama tuseme bibi ya Muislamu vile wanafunikaga hiyo nini, wanavaa buibui, nasikia wakisemekana ati unafaa umuone after mumeoana.
Wewe unataka umuone kabla.
Hapana. Unajua anaweza tuseme tunaweza inaitwaje? Yaani tunaenda dini pamoja, kanisani pamoja, lakini kama
Nyinyi mnafanya courtship.
Kwanza unatembea na msichana, unampeleka chips kuku, eh? Unampeleka swimming,
Ndio nasema tuseme kama
unampeleka horse riding. Bado mnafanya courtship ati mnajuana, si ndio?
Aha.
Si ndio mnafanya hivyo?
Si, hapana.
Ngoja usikie. Eti kwenu mtu akitaka kuolewa ama kuoa, si mnafanya courtship
Tunafanya harusi.
kabla ya harusi ili mjuane, mnafanya aje?
Hata githigi whatever.
Yani tuthiaga kuracia. Yani
Mimi wachana na wazazi. Wewe na mmeo kabla ya kuoana, mkishajuana huwa mnafanyaje ili mjuane?
Umefanya tabia mbaya. Si useme tu.
Hapana. Kama ni harusi ya msichana, yani bado wajulikani yani. Yani wajaenda chini.
Kwani mnafanya nini?
Kwani mnafanya nyinyi kwenyu?
Si mnapendana tu. Si ni kupendana tu.
Baada ya kupendana nyinyi mnafanya courtship, unakaa hata miaka 2 ati mnajuana, si ndio?
Yeah.
Kudate.
Wakati hiyo mna date, mnakutana
Hapana.
Yeah, kudate.
Hapana.
Kudate ni lazima mkutane.
Mna date ndio mjuane mo.
Hakuna kujuana kule, lakini kudate ni lazima.
Mna date ndio mjuane, unajua huyu mtu sana in na wewe anakujua in hivyo.
In ama out.
As in and out. As in, sasa nitakueleza je? The way unanijua saizi tumepatana hapa tujuani, si ndio? Sasa kuna vile tunaweza patana, unataka kunijua more the way umenijua saa hii hivyo sasa.
Mimi nimekujua unaitwa Margaret Ramadhan
Ehe. Na wewe unaitwa? Na wewe unaitwa Ramadhan hivyo.
na nimekupenda. Subiri, sio kanisa, naitwa Ramadhan. Sasa mimi, hebu kwa mfano mimi na tumependana sasa hivi.
Sasa mpaka nijue umetoka wapi, more of your family vile iko, maybe kwenyu unafanya kazi gani hivyo.
Kujua kazi yangu na kujua familia yangu inachukua muda gani?
Mpaka mwaka.
Inaweza take long.
Mwezi ama mwaka.
Why?
Okay, kama sahi kuna distance relationship, si ndio? Hiyo kama tuna meet once in a while, tuta take long.
Kwa mfano, wakati tunazidi kujuana hiyo in and out na kupeleka out,
Ehe. Tunaenda tuna spend.
tuna spend usiku. Ongeni ukweli wewe.
Ukweli, ukweli.
Eh?
Si bado hamjaoana.
Unajua kuna hii yenye unangoja kusikia, si ndio?
Ha?
Kuna hii yenye unangoja kusikia, mimi nitakuambia.
Aha.
Tumejuana for 2 years, si ndio? Alafu kuna ile yenyewe nimekupeleka kwa wazazi, umejua wazazi, si ndio? Si ni umeenda umejua wazazi wangu na mimi nimeenda nimejua wazazi wako. Sasa si tunaenda kama uko ready na mimi niko ready, si tunaenda tuna make family.
Kabla ya kuoana.
Si ndio hiyo, si tushaenda tunajuana kwa wazazi.
Okay, nimekupeleka kwetu leo. Umejua huyu ndiye mamake Ramadhan, huyu ni babake Ramadhan. Nimeenda kwa kina mamake Magi na baba Magi, nimewajua. Alafu mimi tunaondoka sasa. Tukienda hivyo tushajulikana home kwamba mimi na rafiki anaitwa Magi na wewe una mchuma anaitwa Ramadhani. Inatosha sisi kutembea pamoja.
Tunaficha nini ingine?
Nianze kukujua zaidi.
Ndio.
Tunalala pamoja. Lakini harusi bado.
Ah, bado.
Bado. Sasa hii harusi si lazima.
Come to stay.
Eh?
Come to stay.
Kama ina work
If it works is okay. If it doesn't, yeah, you go.
well and good. Ukisikia hawezi potelea mbali.
Unaondokea, si ndio?
Sasa huo ndo Kristo au ndo nini?
Hiyo ni kulingana na wewe, lakini kama uko na do ama unataka hiyo kufanya kanisa ni kufanya wedding, hiyo sasa nayo unafanya wedding.
Lakini
Sasa sikiliza, katika Uislamu na vile ninavyostahili, nikishakupenda inatakiwa nije kwenu nimuone baba ama msimamizi wako, niseme mimi nimempenda fulani, ningependa kumuoa. Lakini mambo ya kusema nataka kumjua zaidi, kwanza tuende sijui mnasema swimming sijui nini, alafu unamkagua tu unaangalia alafu unataka umtest usikie kama anajua mambo mengi
kanto hiyo twega.
Unajua use ya tropical.
Tuirio twega. Tuirio twega.
Kwanza uchote maji ya kisima usikie kama yana chumvi ama yana ladha. Ukisikia hayapendezi unawacha. Hiyo haifai.
Aya.
Kwetu inafaa.
Kwetu inafaa.
Ukionjwa na watu 10 Wa 11 atakuja kupumzika.
Huwezi ojwa na 10. Huwezi ojwa na 10.
Kama wewe yani tuseme kama wewe sasa. Umene mnajua ni boyfriend yako.
Mimi kwa mfano tumeenda, si umesema lazima tujuane.
Lakini unaweza kaa tu na yeye.
Tumejuana, tumeenda, tumespend. Nikasikia wewe sio type yangu, nimekuacha. Next year upate mwingine. Tena muende miezi 6 asikie sio wewe.
Sasa na wewe kwani uko that personality yako iko down hivyo unakubali any person?
Na si wa kwanza amekataa.
Tena si lazima ati urudi, si wewe unatafuta mtu mwenye unaona mnafaa na yeye.
Na huyo mkienda mjuane zaidi akute vile nilikuwa nadhania sivyo.
Si yeye anajikata wewe unabaki.
Sasa hao ni wawili, mwingine na watatu.
Hapana, na wewe hutakubali kila mtu.
Nasema mwanaume kama nyinyi. Nasema kama nyinyi. Kama nyinyi. Kama mnapenda mtu, si ndio? Kama mnapenda mtu, si lazima muende tu.
Ukimpenda mtu nenda kwao, posa, ukubaliwe, mfanye kitu kinaitwa nikaha, mfunganishwe. Kuwe na mashahidi, kuwe na msimamizi wa binti, iwe ni baba, ni mjomba ama ni kaka yake kama baba hayupo. Muozeshwe. Na sio lazima harusi kubwa, hata tukipata mandazi na chai sisi tuko sawa. Lakini tushuhudie kwamba watu hao wawili wameozeshwa. Ndo wanaenda.
Na bete mtaweka mtu bete.
Sisi hatuvalishani pete sisi.
Kwa nini?
Na hii ni ya nini?
Wapi kwenye mmeambiwa muoane mwekane pete?
Si ndio?
Wapi andiko gani?
Kwa hii mkono.
Andiko gani?
Sijui lakini mimi
Ya upendo yani.
Hakuna andiko. Haya ni mambo tu watu wamejiwekea.
Kama mmependana.
Sikiliza. Unaweza kumpa mtu pete kama zawadi kumpamba, lakini eti sababu tumeoana, hiyo pingu ya maisha hakuna kwanza katika Uislamu. Mimi na wewe tukioana alafu ikaya ya miezi 6, kama unanisumbua kichwa, unaniuma kichwa. Unajua kama hapa Nyeri County, si ni Nyeri County? Hapa mama kwanza mnaogopewa sana.
Kwa nini?
Ha?
Kwa nini?
Mnapanda juu ya posti, mnaenda mnang'oa transformer.
Hakuna shida.
ilikuwa kitambo, ilikuwa sasa
Hiyo ilikuwa kitambo. Unajua kuna wengine,
Yule pale anasema ikikataa kufanya kazi.
kuna
kata.
Eh?
Toa yenye inakusubua tupa. Ndiye na maisha.
Sasa wewe. Nyinyi wamama wa Nyeri nyinyi, lakini sio wote. Sasa ni hivi, mimi nataka ni
na mimi sasa nikikutaka, alafu tuende na wewe, utanifanyia yani harusi mnafanyaga aje?
Harusi yetu, si nimekwambia kama una uwezo wa kupika chai, pikia watu na biskuti wale.
Okay.
Muhimu ni wewe umeozeshwa, umeshikanishwa na mwenzako.
Na kwa nini Waislamu na oanga wa mama wengi?
Kwani kuna shida?
Yeah.
Hakuna shida.
Qur'an imeturuhusu sura ya 4 aya 3 inasema oweni mnaowapenda katika wanawake wawili, subiri, watatu, wanne, ukishindwa chukua ngapi?
Moja.
Mtu aliyepewa hekima kubwa duniani kulingana na Biblia alikuwa anaitwa nani?
Solomon.
Solomon.
Mungu alimpenda akampa hekima, sawa? Alikuwa anaongea na Mungu. Alikuwa na wake wangapi?
Walikuwa wengi.
We, Moja.
Amara ingĩ Solomon.
Alikuwa 11.
Ha?
11.
Solomon yarĩ na atumia aingĩ. Ta ngiri.
Wewe.
700. 700.
700. Alafu na wale masuria ngapi?
Matano.
Concubines.
Sijui.
300 inajaa 1000.
Yeah.
Wanawake ngapi?
Ngiri moja, 1000.
Sasa hiyo ni Biblia yenu inasema, subiri. Subiri kwanza.
Hebu kwanza atuambie hapa.
Hebu nikuulize, kwa nini sasa utaenda kwa hiyo wa mama tuseme kama ni watano na kwa huyu ama wanne
Sio watano, wanne mwisho.
Wewe kwenyu ni waine.
kama kwenyu ni wanne, si ndio?
Kwetu ni samba.
Na kwako utakuja siku gani?
Sio ati kwako.
Kwangu sasa.
Tunapangana. Lazima ujue kwamba kuna wake wengine mwende kwa zamu. Kama ni siku mbili, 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 mbili. Moja, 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 moja.
Tapathikĩrĩria haha. Tapathikĩrĩria haha. Igua ati rudisha hawajasikia.
Ni rewind. Nasema ukiwa na wake wanne unapanga zamu, unagawanya siku zao sawa sawa. Kama ni mbili ni mbili, kama ni wiki ni wiki, sawa?
He, uko?
Lakini mkielewana, kwa mfano 1 2 3 4, nyinyi hapa natakiwa mjuane. Kwa mfano nimewaoa nyote, natakiwa mjuane. Si nyinyi itakuwa ni Waislamu kama vile nyinyi ni Wakristo, ni dada katika imani. Si mnasema mnaitana dada?
Madadas.
Kama unampenda dadako, si unampendelea mema? Hasa sisi madada katika Uislamu wanatakiwa wajuane. Niwaambie sasa, sikiliza wewe, mimi nitakuja kwako siku mbili kuanzia kesho. Nikitoka huko kwako mbili, mbili, mbili.
Utaweza.
Utaweza?
Kuweza nini?
Kuenda yani kuzunguka watu wote. Siku mbili.
Ndio, naweza.
Huwezi.
Ndio hivyo mambo, ndio hivyo. Sasa ngoja kwanza, hebu nikupe maiki. Ati unasemaje?
Nasema uko na wake wanne, mmoja awe na wivu, utafanyaje?
Sasa wivu ni ya shetani ama ni ya Mungu?
Na shetani.
Anyway, wivu ni kawaida, wivu ni kawaida.
Kwa wanawake
Lakini avumilie, avumilie.
Atavumiliaje?
Ha?
Atavumiliaje?
Sinamtimizia.
kuje kwake
Haiwezekani. Lazima nawe pia ujali wenzako. Kwanza Biblia yenu inasema aje? Siku za usoni wanawake 7.
Na nikuulize.
Wangapi?
Hebu nikuulize na huyo
Kwanza tuelewane, wanawake ngapi?
saba.
nasema hiyo wanne. Sasa utaanzia yani utamletea vitu ama kama wakitaka.
Lazima uweke sawa. Kama ukishindwa na kufanya shopping na kuwanunulia nguo na kuwatimizia mahitaji yao, wacha.
Yani shopping.
Kaa na mmoja.
Mpaka hiyo wanne.
Ndio. Ukishindwa, ukiona huwezi kaa na mmoja.
Moja. Yani tuseme kama wewe sasa, tuseme sasa tuko yani wewe ni kijana. Lazima waoe wanne.
Sio lazima, hujalazimishwa, lakini kwa mwenye uwezo anaruhusiwa wangapi?
Wanne.
Mwenye uwezo.
Hey, hiyo ni mingi. Kwangu kuja siku mbili. Hapana.
Kwani Wakikuyu original wale wa zamani wazee walikuwa na kana mmoja?
Hapana, walikuwa na wengi.
Hapana. Wakuwa na wengi.
Nani alifundisha mmoja?
No, ndio.
Ni wivu inawafundisha mmoja.
Eh?
Ni wivu inawafundisha mmoja.
Wewe unaweza ruhusu wawili?
Hapana.
Wamama nyinyi mna maneno sana nyinyi. Sasa sikilizeni. Sikizeni.
Huku nikuulize. Yani ukinirudisha, yani ukikuja unifikie.
Ndũkĩng'arire.
Ni mbali.
Mũrakĩruta ũrĩa nĩagũthiĩ kũhikania angĩ atatũ.
Na show sasa mnaenda aje?
Oh, wewe bado uko kwa mambo ya kwenda chooni.
Show yani. Chooni mnaenda safari aje? Na yani mnaenda kimoja na mama.
Yaani mimi na mke wangu ama?
Kama kanisani yani church.
Tunatumia choo kimoja, si ni mke wangu?
Sio hivyo.
Kwa nini mnaendaga na
Kama wewe tuseme kama nyinyi wote yani.
Hawa wanawake. Sasa unatakiwa kila mmoja awe na kwake.
Wanaume kwako, kwae na yeye kuko.
Kila mke ana nyumba yake.
na kwa nini mnaendaga na maji?
Kwa nini tunaenda na maji? Si ni usafi? Kwani wanatumia nini?
Tissue.
Tishio.
Hanan.
Subiri kwanza nijibu swali la huyu. Kwanza nijibu swali la huyu. Huyu mtu wa Hanani. Hivi una mtoto. Mtoto mdogo akijiharia wakati amejipakapaka, huo unamfuta ama unamuosha?
Namuosha.
Mbona usimfute?
Saesi kuwa msafi.
Eh?
Haezi.
Nasikia yule mama anasema pale hata takata. Ukimfuta na tissue na amejipakapaka, ina maana bado utasikia harufu ya nini?
Ya mavi.
Na wewe hapo, wewe mtu mzima, umeenda haja, umechukua tissue hiyo unaita Hanani, umefuta. Na mwingine amefuta na akatumia maji akaosha. Nani tukienda kunusa atakuwa na harufu?
Ni mwenye tissue.
Hakuna, si unajipanguza vizuri sasa sababu ulienda asubuhi sasa unanuka.
Subiri kwanza tufanye ngoja. Subiri tufanye experiment. Tufanye experiment sahi. Subiri hapo tufanye experiment. Mimi nataka tufanye experiment hapa. Tunafanya experiment, sawa? Shika tissue. Tunafanya experiment.
Na nini?
Na matope, matope tu tunafanya experiment hapa.
Si nimekwambia paka hapa ndio hii.
Ni wapi pazuri? Hapa hapa, njoo hapa. Hapa hapa kuna hapa hapa. Jipake. Sio hivyo. Mpe huyu akushikie. Mpe huyu. Paka mikono. Paka vizuri. Haya. Jipake vizuri. Jipake vizuri.
Shiro ũkĩona tissue ĩkĩruta wĩra wa kwĩhura moko.
Haya, mwingine ni nani? We kijana na we paka, jipake hapo. Jipake vizuri. Sasa mimi nataka huyu ndiye anatetea sana mambo ya tisho. Hebu mpe tisho, mkatie tisho. Huwa muendi na kubwa hivyo sana. Mimi najua huwa ni kadogo. Uongo. Uongo.
Kubwa kama hii.
Mpe.
Shika.
Tuli upgrade.
Futa, futa, futa.
Gai.
Huyu we futa futa futa.
Hebu nikuulize aje, mapupu kwani iko mingi hivi?
We futa tu, we futa.
Mapupu iko hivi mingi.
Mimi nataka umalize kufuta.
Si mpaka mnipe tishu ingine basi.
Haya.
Unatumia moja kwa choo.
Subiri.
Kwa choo hata hiyo ni kubwa sana.
Hata hii ni kubwa. Haya, na sasa hiyo ameendesha. Alikuwa amekula dengu. Haya, tupa hiyo. Tupa hiyo. Hebu onesha watu mikono. Hiyo unaonaje?
Ai, hapana, iko na uchafu.
Madam, ni safi?
La.
Ah, kaka. Ah, mwangalie huyu. Haya, wacha tunawe.
Haya. One.
Huyu sasa ni Muislamu, ameingia na maji wapi?
Choo.
Chooni. Haya. Si ndio? Haya, weka mikono hapa na huyu. Mimi sikunawishi, wewe ni wa tissue na huyu ni wa maji. Nyinyi wa Kristo, kati ya watu wawili, ni nani ambaye mnaweza kubali mle sahani moja?
Ni huyu.
Ni huyu kijana.
Huyu eh? Na wewe? Wewe mtu wa tisho huko pande ile ingine, kwa mfano watu wakitembelea huko, kutakuwa na amani?
Aya, sasa ni hivyo, nimekubali kushindwa. Na
Sawa, subiri. Biblia inasemaje? Njoo hapa tusome maandiko. Biblia inasemaje? Shika. Shika Biblia. Soma kitabu cha Waebrania 9:10. Ahibrania ikomi, keda ikomi. Tafuta hapa.
Mimi nitasilimu. Nitasilimu.
Haya, 9:10 ni hapo. Si mmetaka wenyewe, mmenishukisha kwa gari. Haya. Soma.
Ati ngapi? 9:10.
9:10.
Okay.
Hii nampa huyu zawadi mpaka asilimu, shika na kuachia hiyo.
Ukitumia hiyo ukumbuke kutumia maji.
Lakini ukitumia utumie nini? Wacha tusome kwanza, tusome.
Haya. Kuona ati mako Kai. Hii ni jina gani? Makoni.
9:10.
10 ndio ikuona ati.
10 ni hapa. Kuona ati makoni o uhoro wa kuria na kunywa.
Na wa methamba maingĩ na mũno maathani
Soma vizuri. Kuria na kunywa na methamba maingĩ namo no maathani makonie.
na methamba maingĩ o mwĩrĩ.
Kwa hivyo kula na kunywa, baada ya kula na kunywa ukienda haja unafanya nini?
Unaoga
Kuanzia leo nimekuachia katishu kama mfano. Ukitumia tishu uongeze nini?
maji.
Sababu ya usafi.
Sasa mimi acha
Na Qur'an imesema hivyo hivyo, watu watumie maji.
ngoja, mimi niko na swali.
Uliza swali la mwisho, mimi naenda kwetu.
Hapana, mpaka unijibu hii swali. Sasa
Tujue yote, wewe ni wetu leo. Tujue yote.
Sawa.
umeenda kwenye choo, haya, umemaliza kupupu, sasa tu tuitumie hivyo. Haya, umekuja umemwaga maji hapo, umeosha. Hii mkono nayo utaioga hautasikia hiyo. Itasafika, inaweza tuta
Na si tulisikizana, mtoto wako akiendesha unatumia maji. Unatumia brush ama mkono?
mkono. Lakini sasa unaona wewe unaenda choo dakika 2.
Kwa hivyo huo unanuka baadaye.
Si tunaenda
Mimi nasema
Hapana, wewe beba maji ya kutosha, ukimaliza osha vizuri, umefuta, osha vizuri mpaka uone uchafu wote umeenda, na mikono osha hata na sabuni.
jejeta. Yaani kuenje, yani kama jejesha uta.
kama hujaendesha.
Hata kama hujaendesha pupu, na sio pupu peke yake, hata susu. Hata susu.
Ui ngai, ndio na.
Na ndio maana katika vyoo vya Waislamu lazima kuna maji huko ndani.
Haya.
Lazima muwe na maji. Kwani sijuzi kila mtu alikuwa anaosha mikono sababu ya corona? Ni kitu inawezekana. Kwa hivyo mtumie maji kwa wingi na infection itapungua.
Mpaka kuosha nini the
Kila kitu kwethaba mathaba maingĩ mbere na thutha.
Okay. Haya, Ramadhan.
Maji ni usafi, maji ni usafi. Kwa hivyo nashukuru sana. Mimi naitwa Ramadhan Kuria Wakaguo.
Unaitwaje jina yako ya Haya, nice to know you.
Asanteni, msubscribe kwenye YouTube inaitwa Straight Path Dawah.
Straight Path Dawah. Umesikia?
Na mnaenda hosi?
Eh?
Mnaenda hospitali mkigonjeka?
Yes, tunaenda hospitali.
Na kwa nini huwa hamweki maiti wenyu?
Haya, hasa mna maswali mengi mazuri lakini ndio hivyo hivyo. Kwani
Sasa si maswali, yes.
sasa sisi ni Wakikuyu, sawa? Mkikuyu zamani alikuwa anaweka maiti kwa nyumba?
Sijui.
Alikuwa haweki. Sasa sisi Waislamu hatuweki kwa sababu tumefundishwa na mtume wetu, mtu akifa amemaliza kazi hapa duniani, azikwe apate malipo yake.
Na mnamzika ama ni
Alafu ni usafi, sisi hatuchomi watu.
Ni kuzika.
Tunazika. Na unazikwa kwa sanda.
Eh.
Na unazikwa kwa sanda siku hiyo hiyo.
Kwa kokofi kwa nini?
Yaani siku hiyo akikufa sasa mnamzika siku hiyo hiyo tu.
Endeni mkauze kwanza huko.
Nataka mtuombee.
Sawa.
Leo sasa mimi guy. Kuna wakati unajipatanga ukiomba kwa Kikuyu.
Unaweza kuomba na lugha yote unayotaka. Sasa ngoja kwanza nimalizie na watu wa YouTube.
Sasa
Inshallah mpenzi mtazamaji, maswali yamekuwa mengi na inshallah kwa sababu ya wakati huenda tusiendelee kuyajibu online, lakini inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutazidi kuwafundisha hawa. Hawa watu wamenisimamisha. Wanaambia shuka fundisha watu maandiko. Na wamefurahi, wamependa. Kwa hivyo pia nyinyi msubscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa Straight Path Dawah. Kuna maswali mengi ambayo mnaniuliza saa hizi. Pia wengine wameuliza na yatawasaidia sana.
haya.
Inshallah.